Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya dola, lakini na mamlaka zingine za kisheria ambazo zina wajibu wa kufanya hivyo. Katika hatua hiyo, jeshi hili la polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maofisa kutoka mfumo wa hifadhi ya jamii, yani NSSF, kwa nyakati tofauti wamefanikiwa kuwakamata watu 30 ambao wanatuhumiwa kughushi nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mafao ya mfuko huo wa hifadhi ya jamii wa NSSF kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao 30 waliokamatwa ni pamoja na mtu ambaye alijulikana kwa jina la Deocres Kahwa mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Mbezi na ni mwalimu wa shule ya msingi ya Maximilian Segerea, ambaye pia alikuwa na Barnabas Bonaventure na wenzao 11 wa kampuni binafsi ya ulinzi, yani G4S, ambao kwa nyakati tofauti tofauti waliwasilisha taarifa za uongo, wengine wakiwa na hati za matibabu za uongo, lakini wengine wakiwa na hati za kuwa tayari wamekwisha fukuzwa kazi, lakini wengine walikuwa na hati mbalimbali zinazohusiana na mfuko huo wakiwa na malengo ya kujipatia pesa za mafao kutoka kwenye mamlaka hiyo ya NSSF. Watu wengine waliokamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Gregory Rokiza mwenye umri wa miaka 44, huyu ni mkazi wa Goba, na Caroline Mushi mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Upanga Ilala, na ni mtumishi wa benki ya Stanbic. Hawa waligushi baadhi ya nyaraka na taarifa za hospitali za ugonjwa, lakini malengo yao walikuwa wanalenga kupata mafao ambayo yanahusiana na matibabu. Kwenye mtiririko huu wapo wengine waliokamatwa ambao ni Michael Mpogolo miaka 38 na Sabato Thomas. Hawa ni wakazi wa Madale Mivumoni, nao wametuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali za wafanyakazi, lakini pia waligushi nyaraka za watu ambao tayari walikwisha poteza maisha, ni marehemu, ambao walifahamika kwa jina la Sevas Tosh Tesha na Cordas Shaw, ambao hawa watu walikuwa wakifanya kazi kwenye mgodi mmoja huko Geita, yani Geita Gold Mine. Walifoji nyaraka zao, wakajifanya wapo, wakajifanya wanafuatilia mafao ya hawa watu ambao tayari wamekwisha fariki, jambo ambalo ni kinyume na sheria za mfuko huo. Watuhumiwa hawa ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakigushi nyaraka mbalimbali zikiwemo za matibabu, zikiwemo za kujifanya wamefukuzwa kazi wakati wako kazini, lakini zikiwemo na zinazohusiana na mafao mbalimbali ambayo yanalipwa na mamlaka hii ya NSSF. Wamehojiwa kwa kina, baadhi ya vielelezo ambavyo ni sehemu ya ushahidi vimepatikana na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wito wa jeshi la polisi kwa watu hao na watu wengine ni kuachana na fikra za kujihusisha na mambo ya kugushi nyaraka mbalimbali na kupanga mipango ya kuyaibia mashirika haya zikiwemo mamlaka zingine za kisheria, kwani kufanya hivyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wataalamu walio kwenye mamlaka hizo Hawatasita kumfuatilia mtu mmoja mmoja au kikundi na kuhakikisha wanakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kama inavyotakiwa.